Hizi ndio roho ambazo zimekuwa zikitumwa kwa watu wengi sana, wamekuwa wakitumikishwa pasipo wao kujua, wamekuwa wakitumikishwa na nguvu za kichawi pasipo wao kujua, wamekuwa wakitumikishwa na madhabahu za kuzimu pasipo wao kujua, na wamekuwa wakiona ni hali ya kawaida, wamekuwa wakiona ni hali tu imetumwa kwao, hali ya kawaida, lakini kumbe ulimwengu wa roho kuna mamlaka ya kichawi imetumwa kwao. Kumbe ulimwengu wa roho kuna mamlaka ya kuzimu inakuwa imetumwa kwao. Sasa pale ambapo ukaona dalili hizi, jua kabisa unatumikishwa na wachawi, unatumikishwa na nguvu za giza. Ninapoongelea wachawi, ninaongelea wale wenyeji wa kuzimu, wanakuwa wanakutumikisha, lakini wewe hujijui. Kuna watu leo wanaota ndoto, wanaona wanakimbizwa na mapaka, wanakimbizwa na mambwa. Sasa ukiona unakimbizwa na mambwa, ulimwengu wa roho zile zinakuwa ni maski, wamevaa maski, wanakuwa wamezivaa ili usiwaone, kwa sababu wanajua ukiwaona utamfahamu ni nani. Huyu aliyevaa maski pengine ni mke wako, au pengine ni jirani yako, au pengine ni ndugu yako wa karibu sana. Sasa hawezi akakujia na sura yake, anajua utamuona, anakuja na maumbile ya ndege, mnyama au binadamu usiyemjua, anavaa yale maumbo. Sasa dalili hizi ambazo utaziona, ambazo naenda kukutajia, ukiziona dalili hizi, elewa kabisa kwamba ulimwengu wa roho basi umetupiwa vikwazo vya kichawi, umetupiwa vikwazo vya roho ya kutumikishwa. Moja ya shida ya watu wengi sana imekuwa ikiwakuta ni pale ambapo mtu unakuta kila akilala akiamka asubuhi anaona mwili wake unachoka sana, anaona mwili unachoka, kuna wakati hautaki hata kuamka, anaona mwili unachoka, kuna wakati unagombana naye, bana, mimi sitaki kuamka, mimi sitaki niamke, niache nilale. Yaani mwili hautaki kabisa, mwili umevunda. Unaamka unaona vigoko vinakuuma, mapaja yanauma, miguu inauma, kama umetembea maili 100. Lakini kumbe ukiona dalili ya namna hii, jua kabisa unatumikishwa na madhabahu za kichawi bila wewe kujua. Jua kabisa unatumikishwa na madhabahu za kishirikina bila wewe kujua, unapoona dalili za namna hiyo. Manake ulimwengu wa roho unakuwa ni mateka, umechukuliwa mateka, unatumikishwa. Umechukuliwa mateka, unaendeshwa na nguvu za kichawi, unaendeshwa na nguvu za kishirikina pale ambapo unakuwa unaona dalili za namna hiyo. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ni mtu ambaye unakosa amani ya moyo. Muda mwingi unaona moyo wako hauna amani, au unaona moyo wako ni mzito, unapoa kabisa. Wenzako hapo kwenye changamko, wewe unaona ni mtu mwenye mawazo mengi sana, ni mtu ambaye unafikiria mambo mbalimbali usiyoelewa. Sasa ukiona dalili ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba ulimwengu wa roho kuna namna umechukuliwa mateka, umechukuliwa mateka, unatumikishwa na vifungo vya kichawi, unatumikishwa na vifungo vya nguvu za giza, unatumikishwa na vifungo vya nguvu za kuzimu, pale ambapo unakuwa unaona ishara za namna hiyo, na hauhitaji kuzipuuza, hauhitaji kuzidharau, kwa sababu ishara za namna hiyo zinakuwa zimebeba mamlaka za kichawi ndani yake, zinakuwa zimebeba mamlaka za kishirikina ndani yake. Sasa maana yake hapo unaonyeshwa wazi kwamba kuna namna ulimwengu wa roho unakuwa unachukuliwa mateka. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ni mtu ambaye kila ukilala huo unaota ndoto, ndoto nzito, ndoto za kutisha, ndoto ambazo kuna wakati unashtuka ukiwa usingizini, pressure inapanda, mapigo ya moyo yanapanda, unapata shida, unajiuliza kwamba hii hali kwa nini mimi inanitokea? Hii hali kwa nini mimi inanikumba? Kwa nini mimi inanipata? Elewa kabisa kwamba ulimwengu wa roho kuna madhabahu za kichawi ambazo zimetumwa kukukamata. Elewa kabisa ulimwengu wa roho kwamba kuna madhabahu za kishirikina ambazo zimekukamata na unahitaji ufunguliwe. Ukiwa unaota ndoto, ni mtu ukilala unaota ndoto za kutisha, unaota umeshikiwa mapanga, umeshikiwa visu, umeshikiwa mabastola, kwa njia ya ndoto. Unaona upo kijijini kwenu huko unakimbizwa kweli kweli, unapigwa au unashambuliwa. Ishara zote hizo zinakuonyesha wazi kwamba unatumikishwa na nguvu za kichawi bila wewe kujua. Ishara zote hizo zinakuonyesha kwamba unatumikishwa na madhabahu za kuzimu bila wewe kujua. Pale ambapo unaona ishara za namna hiyo kiroho, ni hatari sana, na unahitaji usimame katika maombi. Na nimekuombea Mungu akusaidie wewe ambaye unaota ndoto alafu unashtuka katikati ya usingizi wako. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ni mtu ambaye unakwama bila sababu.
Unajituma sana, unajitihada, una jitihada kubwa sana ya kupambana. Ni mtu unajitihada mpaka watu wanakuita mpambanaji, mpaka watu wanakuita ni mtu ambaye unapambana kweli kweli, lakini kwa namna ya ajabu kuna vikwazo unakutana navyo mpaka inafika hatua ni mtu unapambana sana, lakini unakwama. Chochote unachokiandaa unapambania jambo fulani linaharibikia njiani. Pale ambapo unaona ishara ya kwamba unajituma sana, unapambana sana, lakini huoni matokeo, lakini huoni mpenyo wa lile jambo ambalo unalipambania, jua kabisa kwamba ulimwengu wa roho kuna hatima imetumwa kukuzuia. Jua kabisa ulimwengu wa roho unatumikishwa pasipo wewe kuelewa ulimwengu wa roho, pale ambapo unaona ishara za namna hiyo. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unakuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Akili yako inakupa imejaa fikra mbovu, unajiwazia mabaya, unajitamkia mabaya, unajinenea mabaya. Yaani ni mtu ambaye unawaza mabaya muda mwingi sana. Ni mtu ambaye unawaza mabaya asilimia kubwa sana ulimwengu wa roho. Sasa ukiona dalili ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna madhabahu za kichawi ambazo zimetumwa kwako. Kuna madhabahu za kuzimu ambazo zimetumwa kwako ili kukuchukua mateka, ili kutumikishwa ulimwengu wa roho. Manake kuna vita inapiganwa na wewe bila wewe kujua. Kuna mateso unayapata bila wewe kujua. Yaani unatumikishwa ila hujijui. Pale ambapo unaona ni mtu unasongwa sana na mawazo. Ni mtu ambaye mawazo yako hayana amani. Ni mtu ambaye fikra zako hazina amani. Sasa unapoona dalili za namna hiyo kiroho, elewa kabisa kwamba kuna madhabahu ambazo zinakuwepo zimetumwa ili kukuzuia. Kuna madhabahu ambazo zinakuwepo zimetumwa ili kukukamata, ili kukamata hatima ya wewe kupata baraka, ya wewe kupata mafanikio ulimwengu wa roho. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ni mtu ambaye unajitenga. Ni mtu ambaye unajitenga na watu, unapenda tu kukaa peke yako. Unakaa peke yako muda wote, unawaza mabaya muda wote, kuna wakati unakuta unalia mwenyewe, hauelewi. Sasa ishara za namna hiyo, elewa kabisa kwamba unakuwa umechukuliwa mateka bila wewe kujua, na unahitaji msaada, na unahitaji msaada. Lakini nimekuombea Yesu akusaidie uweze kunasuka katika hizo madhabahu, ili uweze kuwa huru, ili uweze kufunguliwa na kukombolewa kabisa. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyokuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, usiache kufollow akaunti hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.